Kuna watu wako hapa wananisikiliza, wana vitabia fulani ambavyo sio vizuri, wana vitabia vibaya. Yawezekana kuna mwingine ana mme wake ana tabia fulani ambazo mke hazipendi. Kuna wengine wana tabia ya uongo, anatamani kuacha uongo lakini ameshindwa. Kuna wengine wana tabia ya uzinzi, ni mzinzi, mke wake amemfumania mara nyingi kwenye simu yake, kila siku anaomba msamaha lakini anarudi kwenye yale yale. Kuna wale watu wana tabia ya ulevi, ni mlevi. Hata hapa tunavyoongea usiku amekunywa pombe, hata hapa tunavyoongea juzi alikunywa pombe, hata sasa yuko kanisani lakini ni mlevi, anakunywa pombe, anakunywa pombe. Watoto wake wanajua baba anakunywa pombe, mke wake anajua mme wangu anakunywa pombe. Amejaribu sana kutoka kwenye hizo tabia, lakini mpaka leo bado zinampa shida. Mimi Magoti sijui wewe unayenisikiliza leo una tabia gani mbaya ambayo huipendi? Wewe unayenisikiliza leo una tabia gani mbaya usiyoipenda? Wewe ambaye uko hapa, wahubiri wanakuja kukuhubiria, umepata kibali cha kumsikia Mungu, unamwamini kiasi gani? Sikiliza, uchamungu wako haupimwi na atendesi yako kanisani. Uchamungu wako unapimwa na jina lako kuandikwa mbinguni.